TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko Jina, kipindi ni Mjadala, lakini nitakuongozea kipindi hiki katika siku ya leo, lakini siko peke yangu, niko na watangazaji wenzangu. Upande wangu wa kulia yuko Aunty Julie, lakini pia upande wangu wa kushoto yuko Mwafrika, na mimi jina langu ni Anko G. Na katika siku ya leo tunazungumzia swala zima ambalo limekuwa likijitokeza hususan katika taifa letu la Tanzania, ambapo watu wamekuwa wakivujisha video na picha za utupu ama za faraghani wakiwa wanafanya mambo ambayo hayapaswi kuoneshwa kwa jamii, bali ni mambo ambayo kisheria na kwa mujibu wa sheria za nchi inatakiwa ziwe ni siri zao wanapokuwa huko faraghani. Na sasa naenda moja kwa moja kwa Mwafrika atuambie kwa mtazamo wake kulingana na masuala kama haya. Kwanza, kwa nini watu wanafikiria kufanya hivyo na pengine sasa kupitia mitandao ya kijamii na kusambaza vitu ambavyo vilitakiwa kuwa sirini? Mwafrika, karibu.
Naam. Asante kwa mtazamaji wetu wa Simamia TV ambao wanatufuatilia. Unajua haya mambo yamekuwa ni yanatokea sana, lakini labda ni kwa nini yanakuwa yanatokea? Naweza kusema huenda watu wanakuwa wawili kwenye mahusiano na wapo wenyewe ndani au faraghani, wanaofanya mambo yao wenyewe wanayajua. Kuna ambao wanatumia zile clip kama kuweka kumbukumbu wenyewe, ndio mwishowe labda wakigombana, ikitokea tatizo lolote, au wamechukua simu wamepeleka kwa fundi, yanatokea mambo kama hayo. Lakini vingine inakuwa ni kama ni labda mtu anaweza kumblackmail kama kumtishia, nipe hela, usiponipa hela nitatoa. Mara nyingi yanakuwa ni mambo kama haya, lakini kwa matatizo ambayo yanaendelea kwa sasa, kuonekana mambo mengi ya faraghani kuonekana hadharani, watu wanapata kujionea. Tunafahamu sasa hivi dunia ni kiganja, na mpaka watoto wa shule watu wana simu hizi kubwa, wana access ya internet. Sasa sio salama na sio mambo mazuri kwa kuyafumbia macho. Sidhani kama yana picha nzuri kwa nchi yetu.
Asante. Lakini pia nakuja kwa Aunty Julie. Kwa bahati nzuri tupo jinsia zote mbili, jinsia ya kiume na ya kike. Aunty Julie, mtu anapovujisha picha ama video ambayo inaonyesha utupu na hususan yale mambo ya faraghani ambayo yalitakiwa kufanyika kwa siri, hii inaleta picha gani kulingana na maadili ya taifa letu?
Picha sio nzuri kiukweli, lakini mimi kikubwa ninachosema kwa nini mtu ujirekodi wakati unafanya mambo ya faraghani kama mapenzi? Kwa sababu kama ulikuwa unahisi kwamba unahitaji kuja kuangalia namna ambavyo labda ulikuwa una perform ama ulikuwa unafanya vizuri ama vibaya, mi nadhani ungejiona muda ule, halafu mambo mengine yakaisha kuliko mtu kujichukua. Kwa nini ujirekodi? Yani iwe ni mke na mme, iwe bado ni wapenzi, hii hata kama ni mtu amekutana naye mara moja, kwa nini mtu ajirekodi? Kwa hata kitendo cha kuchukua simu yako ya kiganjani, awe ni mwanaume anataka akurekodi, awe ni mwanamke anataka kurekodiwa, sio kitu kizuri, kwa sababu baadaye, yani tunapokuja kwenye tatizo linakuja kwenye kujirekodi, kwenye kuvujisha. Hii ni dunia, inaweza ikatokea chochote. Simu imepotea, mtu ameichukua amevujisha ile video baada ya kuiona, ama mtu ameikuta bahati mbaya na alikuwa anakudai pesa na kwambia usiponilipa leo naivujisha. Sasa vitu kama hivyo vinakuja kumdhalilisha mtu na kupunguza ule utu wake kwa sababu ya kutoelewa kwamba hiki kitu naweza nikakifanya na nikafurahia bila kuchukua haya mambo ya utupu. Mi nadhani sio kitu kizuri.
Na nikirudi hapo hapo, unafikiri kwa nini asilimia kubwa ya picha na video za utupu zinazovuja si kwa watu, mara nyingi sana sio kwa watu wale ambao tayari wapo kwenye ndoa, bali unakuta ni watu ambao pengine walikuwa ni wapenzi ambao hawajaoana bado? Kwa nini iwe kwa hawa zaidi na sio kwa wanandoa?
Katika mapenzi siku zote huwa kuna kama ujinga fulani unakuwepo. Yaani wapenzi huwa wanalishana sumu fulani za kipuuzi ambazo sio wote, baadhi. Unakuta mwingine anakwambia labda, unakuta mmoja anampenda mwenzake, labda mwingine hampendi. Sasa yule ambaye hampendi anamwambia naomba tujirekodi. Mdada au mkaka anamwambia okay poa. Unajua kuna ile kumkubalia mpenzi ili aridhike. Kumridhisha kwa kukubali, unahisi ukikataa atachukia na mambo hayatakwenda sawa. Sasa hiyo kwenye mahusiano hatuwezi tukaizuia, ila mimi nadhani kuizungumzia kwamba kwenye maadili yetu ya Tanzania haiko sawa, watu wajirekebishe, hiki kitu sio kizuri jamani. Mambo ya faragha ni mazuri, watu wanafanya, wanaenjoy, lakini Fanya mwenyewe kwako wewe binafsi, usijirekodi. Kama unajirekodi basi jua kwamba utatunza kwenye eneo ambalo haitokaa ivuje maisha yako. Wewe una watoto, una familia, una wazazi. Ile picha inavyosambaa ndani ya jamii zako na majirani na kila mtu, unaweza ukaiona sasa hivi ni ya kawaida, imevuja, ni ya kawaida mtandaoni, lakini ipo siku itakuja kukupa psychological torture, kwa sababu utakuwa mkubwa, unaweza ukakutana na mtoto mdogo sehemu tofauti akakwambia niliwahi kukuona video yako ya hivi na hivi.
Asante Aunty Julia, narudi kwa Mwafrika. Tanzania ni nchi ambayo asilimia kubwa katika watu wengi hawana elimu ya utumiaji wa mitandao na hususan simu za mkononi. Kila mtu anaweza kanunua simu akamiliki na kuitumia, lakini ile elimu ni kwamba mtu anajifunza mwenyewe wakati ameshanunua hicho kifaa. Sasa kuvujisha picha za uchi na video za ngono kama hizo zinaathiri vipi taifa la Tanzania?
Unaweza kusema athari zake ni kubwa kwa sababu huwa vile vitu vinakuwa saved, yani vinaseviwa, vinahifadhiwa. Unajua hawa ambao baada ya hizi connection, wenyewe wanaita connection, kurukaruka.
Vinakuwa kama kumbukumbu.
Unajua yani ikitokea tukio cha unaona mtandaoni WhatsApp, wapi watu wanatumiana tu. Kwa hiyo inatembea kwa watu wengi na kila mtu ana akili yake, anajua anafanyia nini, anaiweka wapi, unajua. Kwa hiyo yani ina athari kwa jamii yetu kwa sababu kwa kizazi ambacho kitachokuja huko mbeleni inaleta picha ambayo sio nzuri. Assume wewe ni mama. Sasa hivi unajiona ni msichana, umevujisha video kama hiyo imetokea, umefanya hivyo, unakuona mtoto wako baadaye assume anauona utupu wako kama mama yake. Kwa sababu hivi vinaenda kuseviwa, assume hivi vinakaa sehemu, yani sio uongo, kuna sehemu vinakuwa vinahifadhiwa hivi. Unajua mtandao wa kijamii yani havifi.
Hata baada ya miaka kadhaa vinaweza kuonekana.
Kwa hiyo inakuwa ni picha mbaya, assume mwanao anakuja anaiona utupu wa mama au wa baba. Lakini kinachosikitisha zaidi ni kuona picha ambazo za utupu mara nyingi ambazo zinazungumziwa sana ni za wadada.
Wadada ndo wanaonekana zaidi.
Lakini huku ukiangalia kama picha ambayo labda tukio ambalo limetokea hivi karibuni, ni anayeonekana ni yuko mdada na mwanamume. Sijui labda huyu mwanamume labda kwa sababu labda hafahamiki au hatumjui, na huyu mwanamke pia watu wamemfananisha tu na mtu fulani, huenda akawa pia sio yeye, kwa sababu hata mwenyewe ameshasema kwamba sio yeye. Lakini hii haya matukio hata kama sio yeye, ni watu wengine wametumia kufanya vitu kama hivi, sio vizuri na sio picha nzuri. Lakini kwa wadada pia wawe wanaangalia mazingira. Unajua sio wanaume tuna vishawishi vingi sana. Naweza kwambia tunajirekodi tu au mwenyewe. Unakuta mwingine mdada mwenyewe tu anapenda anajirekodi yeye mwenyewe, na huenda labda mdada akajirekodi isiwe labda ni labda yeye ndo kavujishiwa, labda yeye ndo kavujisha, labda amkomee nani, amkomoe nani huyu mwanamume.
Lakini Mwafrika, kwa kukukatisha hapo kidogo.
Unajua mambo huwa naomba nimalizie kidogo, naomba usinikatishe kidogo. Unajua kwa sababu mwanamume unaweza kukuta mwanamume labda huwa na mke wake ambaye amefanya ile tukio, sawa? Huyu mwanamke labda ni mchepuko tu. Kwa hiyo anafanya hivi labda kumkomesha nani? Huyu kwa sababu ukiangalia baadhi ya video kama hii video ambayo iko ambayo sasa hivi ipo trend, ukiangalia mwisho watu wengi wameiona, mimi najua.
Mwana mchepuko wake
Mwisho wa video ukiangalia unaona yule mdada ndo
anaonekana
ameonekana ameshika ile simu kama ndo alikuwa anairekodi. Kwa hiyo unaweza kukuta, unaweza kulaumu kwamba karekodiwa, lakini unakuta wanarekodi wenyewe. Hata tukio ambalo lilitokea hapa nyuma kama wiki ngapi zilizopita, ni yeye mwenyewe mtu amejirekodi. Kwa hiyo wasilaumu na wasiseme sijui mdada karekodiwa, wanajirekodi wenyewe. Ni mambo ambayo, na hii ni kwa sababu serikali au mamlaka husika zimekuwa ziko kimya, yaani hatuoni hatua zile stahiki ambazo kama walichukuliwa mwanadada yule ambaye kipindi kile Amber Rutty, ambayo matukio ambayo yalitokea wenyewe tunafahamu, walichukuliwa, kuna hatua kipindi kile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa Paul Makonda, kuna hatua alichukuliwa mpaka tunajua alienda mahabusu na walitumikia adhabu yao, mwisho wa siku wakatoka.
na ilikuwa wazi.
Kwa hiyo kama wengine wangekuwa wanachukuliwa hatua kama zile, wangekuwa yani asingeendelea matukio, kwa sababu baada ya tukio lile la kipindi kile tunajua tunafahamu yalipungua matukio, sasa yamezidi kuwa mengi, na tujakaa hata mwaka hujaisha vizuri, hata mwezi hujaisha, ni mwezi wa 12 tunaona matukio mengine.
Narudi kwa Aunty Julie. Ni kwa nini asilimia kubwa picha zinapovuja mara nyingi sana zinaonekana sura za wadada huku sura za wanaume zikifichwa? Tatizo liko wapi hapo?
Kwanza kabisa naomba niseme kwamba haya matukio, kwa sababu sisi ni chombo cha habari na tunazungumzia mambo ambayo yanatokea. Hii message inaenda kwa watu wote, wa kiume na wa kike, ambao kwa sababu kwenye kujirekodi unakuta kuna jinsia mbili.
zikifanya hayo mambo, si ndio? Sasa kama kuna jinsia mbili, ni ujanja wa mtu kwamba nani aonekane na nani asionekane, na hatuwezi tukajua kati ya wale wawili ni nani ambaye anakuwa anahitaji kuhifadhi kile kitendo ili baadaye akakisikilize. Lakini mimi nadhani kwa yeyote yule, awe wa kiume awe wa kike, si vizuri na si vyema kujirekodi, hata kama mwenza wako amekuomba ujirekodi kwa faida zake binafsi, kwa sababu mtakapokosana ndipo hapa video zinapovuja, kwa sababu labda wamekosana, kuna vitu wamenyimana, kuna vitu wamezinguana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani issue nzima ya kuonekana wadada siku zote kwenye mambo mazima ya kimaisha, ya kistarehe, wasichana wanapenda sana kuwekwa mbele na wao wamelikubali hili. Ndio maana unaona hata kwenye haya mambo wanaume wamekuwa wajanja, anamuonesha yeye anajificha. Inapotoka anajulikana mwanamke, mwanaume hajulikani. Kwa hiyo ni issue nzima ambayo wasichana wenyewe hawajitambui, kwa sababu mwanaume kakuomba ujirekodi, kweli huku unajirekodi, unaweka hadi sura. Kwa nini usikate basi hata sura? Uoneshe tu mwili, usioweke ile sura. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanapumbazika wasichana walio wengi bila kujua kwamba athari zitakazokuja zitakuwa za namna gani. Hata kwenye miziki unaona kwenye masuala mazima ya burudani, kuna muda wasichana wanatumiwa vibaya. Unakuta msichana yuko utupu kabisa kwenye mziki, lakini mwanaume kavaa suti. Wewe hilo unaichukulia vipi? Kwa yani mambo mengi ambayo kwenye jamii kimaadili sio mazuri, wasichana wanawekwa mbele kwa tafsiri mbovu na wanazipokea. Kwa ni wao kujitambua, kwa sababu mpaka hapa hatuwezi tukamlaumu mwanaume, kwa sababu mwanaume kama kajitambua kajistiri, wewe hujajistiri. Kakuomba mjirekodi, badala ya hata bora mngejirekodi wote sura mkaonekana, ili itakapovuja tujue huyu ni Mwafrika na huyu ni Amina. Sasa tunakuja kumuona Amina ndo katega sura, Mwafrika kaficha sura. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni wao wenyewe wamekubali kuwa hivyo.
Asante, nimesikia Mwafrika na Amina. Sijajua kwa nini ametajwa Mwafrika.
Sio mimi, sio Mwafrika mimi.
Lakini kwa kumalizia malizia hapa narudi pia kwako Aunty Julie. Kuna mtu anaweza kawa pengine akafananishwa na video ambayo inaweza kawa imevuja, lakini labda mtu anajitokeza anasema sio mimi. Tuliona kwa mtangazaji maarufu wa Clouds FM Mena Ali, lakini pia iliwahi kutokea kipindi cha nyuma cha Gwajima, Askofu Gwajima. Inapotokea sasa kama mimi nimefananishwa na video ambayo sio yangu, inabidi mimi nifanyeje sasa kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi? Inatakiwa afanye nini? Inawezekana mimi nikafananishwa afu sio mimi.
Sasa hapo inatokea kwa sababu sasa hivi watu wengi wanacheza sana na mitandao, si ndio? Ni rahisi sana mtu kuchukua ile clip ambayo watu wamejirekodi, mtu halisi ni Ali na Asha, akachukua sura ya Asha akamweka Mwajuma, akachukua sura ya Ali akamweka Juma. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo katika ule ukweli ama uongo wa kwamba ni mimi ama sio mimi, yeye mwenyewe nafsi yake ndio inajua. Anaweza kawa ni yeye, lakini baada ya video kuvuja akafanya anavyofanya, kaenda kwa watu wakamsaidia wa mitandaoni, wakabadilisha ile sura kidogo, kwa anakuwa na cha kujitetea, kwa sababu mambo ya hivyo akishatokea ni aibu ndani ya jamii zetu. Siwezi nikajitokeza nikasema mimi ni Menaali nimefanya hiki kitu.
Lakini sasa swali langu
Hapana.
sawa, swali langu mimi la msingi ni kwamba ni uhalisia, sijatenda kile kitendo, ila video ile imefananishwa na mimi. Ni hatua gani nizifanye ili mimi niwe salama, isionekane kabisa kwamba mimi ndo ni mhusika wa pale?
Sasa hapo Baraza la Habari na sheria zinazoongoza lazima ziangalie kwamba huyu mtu kama kasingiziwa na sura yake imewekwa hapa, waangalie namna ya kuifungia ile clip isiendelee kusambaa, lakini watoe tamko la kwamba jamani, hii kitu kinachoendelea hakiko sawa, kwa sababu yule mtu anaendelea kudhalilika ndani ya jamii wakati ili hali labda kweli sio yeye.
Hadi kwa Mwafrika swali hilo hilo. Nimesingiziwa, video imevuja, inatajwa ni mimi Anko G, lakini mimi sijahusika katika hicho kitendo, ila labda pengine kuna editing imefanyika au yule mtu sura za yangu na yake ni kama zinaendana endana. Nafanyaje sasa ili niwe salama na kujisafisha kwamba sio mimi nahusika pale na niwe salama zaidi?
Sawa. Kwanza inaweza ukawa sio wewe, pia ukawa ni wewe, lakini swala la kuvujisha, mtu aweza akavujisha video zake za utupu. Kwa hiyo nini cha kufanya baada ya hapo ili kujisafisha uonekane uko sawa, na hata kama ni wewe umchukulie hatua stahiki ambaye amevujisha au amefanya ili tukio ili kukomesha. Hatua ambazo unatakiwa kuzichukua, kwanza tunajua mamlaka husika ni Wizara ya Mambo ya Sayansi na Teknolojia, TCRA pia wanahusika huko mamlaka haya.
TCRA.
Sasa ni kukaa na kuangalia, lakini ukiwa wewe ndo mhusika, hatua ya kwanza unatakiwa kuripoti hili tukio kituo cha polisi.
Kituo cha polisi.
Ukisha ripoti kituo cha polisi, nadhani ndo hatua zingine utazipata pale Mlolongo, ili kujua sasa huyu mtu ambaye alifanya, kwa sababu TCRA wanajua kila mtu, itafuatiliwa video mwanzo mwisho, na kama Mlolongo ukienda unaweza kukuta watu wengi wanakamatwa ambao hizi video zimepitia, lakini mpaka kumjua kie ni nani, wewe alikutumia nani mpaka ukaipata connection. Wao wanajua, wana huo uwezo, kama wanaweza kumtrack mtu uko wapi bila wewe mwenyewe kujua na akakufuata, najua inawezekana, kwa sababu device za simu sasa hivi ni teknolojia ambayo imekuwa zaidi. Kwa hiyo kokote kule unaonekana uko sehemu gani wakikuhitaji. Kwa hiyo wakifanya hivyo wanaweza kumkamata mhusika ambaye ana hizi tabia. Huenda akawa huyu mtu au ni kikundi cha watu wamekaa kwa ajili ya kuvujisha video au picha za watu. Huenda ni kafanya ama hajafanya.
Labda hapo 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 mimi na swali la msingi sana ambalo pia naweza likamsaidia mtazamaji. TCRA ipo kuratibu masuala ya mawasiliano yote katika taifa la Tanzania, na ninachoamini kwamba ili video au picha ivuje, kuna mtu wa kwanza kuipandisha kwenye mtandao wowote ule, inaweza kuwa Instagram, WhatsApp na sehemu nyingine.
Yeah.
Ina maana nchi haijafikia teknolojia ya kutambua mtu wa kwanza kuipandisha ile video ni nani.
Huo mimi siwezi nikawazungumzia, lakini huo uwezo upo kwa sababu tushashuhudia, tushaishi na watu, mtu kaibiwa simu yake, mfano ameibiwa simu, ameenda kushtaki kituo cha polisi. Kituo cha polisi wana utaratibu wao, wanawasiliana na watu husika wa mitandao na huko TCRA wanatafuta location mpaka ulipo, wanakufuata wewe hapo Anko G. Bana, wewe ndo Anko G, chini ya ulinzi unakamatwa na vithibitisho. Kwa huo uwezo wanao. Mimi nadhani hawa wahusika wenyewe wanakuwa wanachukulia poa ambao matukio yanatokea, hawafuatilii kwa undani, kwa sababu pia anawachafua. Kumbuka mtu kama mtangazaji Menaali ni mtangazaji wa muda na mtu ambaye anaheshimika, umeona. Kwa hiyo mambo kama haya wanavyoyafumbia macho, hiyo umefanya ama hujafanya, ulifanya, huenda mtu amekufanyia hivyo. Kwa hiyo kuwakomesha hao wenye hii tabia ya kuvujisha picha za wenzao.
Asante sana. Mpaka hapa mtazamaji, mjadala unafika mwisho. Kumbuka nilikuwa na kuendeshea kipindi hiki ni mimi Anko G, lakini kushoto kwangu yuko Mwafrika na kulia kwangu yuko Aunty Julia, na kiini cha mada ambayo tumezungumza leo ni hii tabia ya watu ambao wanapenda kuvujisha picha za uchi au za utupu za faraghani. Inaweza ikawa ni picha ya kawaida, inaweza ikawa ni picha ambayo inahusisha masuala ya ngono na vitu vingine, kwa sababu kisheria ni mambo ya sirini ambayo si kila mtu anapaswa kuyaona. Lakini naamini kupitia mjadala huu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama umesingiziwa ni hatua gani zichukue, lakini pia kama ni una tabia hiyo ya kurekodi basi uache mara moja. Basi mpaka hapa hatuna la ziada. Zaidi tuendelea kutangaza nasi kwa sababu sisi gharama zetu ni nafuu sana. Unaweza ukafika katika ofisi zetu ambazo zinapatikana Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, au ukatutafuta kwenye namba zetu ambazo zinapita katika kila kipindi.